Nini? Kwenye pesa jamani, sisi tumepita P, si ndio? Tukaja E, si ndio? Tumemaliza S, si ndio? Tuko kwenye nini? Wanaosema A tunyoshe mikono. Wanaosema A tunyoshe mikono. Kutokujiamini, acha kuishi kwa kutokujiamini wewe. Si umeona sasa kutokujiamini kumeanza kudhihirika hapa hapa. Kuna mtu anasema mwe nionekane nimekosea mimi. Achana na hayo mambo mwanangu. Ili utoboe kwenye haya maisha lazima ujiamini. Amini unachokiona. Wewe si unaona kabisa hapo kwamba nini? Wanaosema A nyosha mkono. Wanaosema A nyosha mkono. Kuna watu bado wako katikati. Okay, tumalize na hiyo A au A. Acha uoga. Acha uoga. Acha uoga. Acha uoga. Acha uoga. Kwa hiyo usiogope. Isaya 41 mstari wa 10. Biblia inasemaje? Wote tuseme kwa pamoja ile usiogope. Isaya 41 mstari wa 10, 1, 2, 3. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Huyo ni Mungu. Anasema usiogope kwa maana mimi niko pamoja na wewe. Kwa hiyo kwenye fursa yote unaiona mbele yako, pambana, iende hiyo fursa kwa ujasiri. Usiogope kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Na anavyosema usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, anasema nitakutia nguvu pale ambapo unajisikia kuchoka. Mungu anakutia nguvu unapojisikia kuchoka. Anasema nitakusaidia, maana yake Mungu atakuwa msaada wako ili ahakikishe ya kwamba unafanikiwa na unatoboa kwenye hilo jambo ambalo umelianzisha. Lakini pia anasema nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu pale ambapo maadui wameinuka, pale ambapo unaona maadui mbele yako, unaona kabisa kwamba mbona hapa kama siwezi kuvuka, mbona hapa kama siwezi kutoboa. Mungu anakushika mkono, anakuambia mwanangu, niko pamoja na wewe, nitakusaidia. Anakuvusha. Usiogope. Tatizo la watu wengi wanaogopa fursa yoyote inayokuja mbele yako. Usiogope, hapo ndipo utakapofanikiwa. Kuna mtu mmoja anaitwa Daudi kwenye Biblia. Daudi alipigana na Goliath. Goliath alikuwa mtu mkorofi, alikuwa ni mtu wa vita. Daudi hajui kupigana, lakini ilipotangazwa fursa ambayo ina neema ndani yake, Daudi akasema ya kwamba haijalishi sina chochote, sina kitu mkononi, haijalishi sina silaha, haijalishi sijajifunza vita, lakini huyu Mfilisti nitamwendea. Akashika jiwe moja, akalizungusha, akalizungusha, lile jiwe moja likampiga Goliath, na pale pale maisha ya Daudi yakabadilika. Kwa nini? Kwa sababu hajaogopa. Kinachokusumbua wewe na mimi ni uoga, ni uoga. Siku zote Mungu anamsaidia mtu ambaye amethubutu. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Ili watoe wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka Kanaani, alimuuliza Musa, una nini mkononi? Musa akasema nina fimbo. Mungu akatumia hicho kidogo ambacho Musa amekionyesha kwa ujasiri, akawatoa wana wa Israeli kutoka Misri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anathamini kidogo ulicho nacho kuliko kikubwa ambacho hauna. Narudia tena, Mungu anathamini kidogo ulicho nacho kuliko kikubwa ambacho hauna. Mungu akubariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awe pamoja nanyi. Ninawaombea mafanikio kwenye mitihani iliyoko mbele. Ninawaombea mpenyo kwenye maisha yenu. Mtakapoenda mtaani, Mungu awafungulie milango mpate kazi. Mtakapoenda mtaani, Mungu awafungulie milango mpate biashara. Mkafungue makampuni kwa jina la Yesu. Mkafungue biashara kwa jina la Yesu. Mkafanikiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Ninawashukuru sana. Mungu awe pamoja nanyi. Natoa zawadi tatu. Niombe mwanafunzi mmoja wa mwaka wa tatu.
Nimpe zawadi ya kitabu. Niombe mwanafunzi mmoja wa mwaka wa pili. Niombe mwanafunzi mmoja wa mwaka wa kwanza. Amen. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Hivyo vitabu vinapatikana, ni sadaka yako kwa Bwana kwa shilingi 3,000. Na kabla ya kumaliza, tuna leo kama ambavyo tumeongea,